Zanzibar bwana, kuna challenge ya fulani fulani nilikutana nayo Zanzibar, hata kuone labda kwa mfano na binti wa kule, yani hata kitendo umesimama naye asilo ni kosa kubwa mno.
Mm. Mm. Hamna bana.
Yani unapelekwa kuna mashea, kama unasikia shea, shea ni mwenyekiti kule, wanaita wenyewe mashea.
Mm. Mm. Mm.
Yaani sio kama huku kwetu labda unakuta umekaa na marafiki wa kike mnaongea, sijui Zanzibar hiyo kitu na mimi ilisha bado kidogo initokee hiyo kitu.
Mm. Ah, ulikamatwa bana.
Ah, sijakama.
Sasa nakuelewa. Ulikamatwa bana.
Ah, no, sijakamatwa.
Eh.
Kuna binti fulani ilianza naye mazoea, alikuwa anafanya hoteli jirani.
Ehe.
Tukapanga tuonane vizuri. Sasa kipindi naonana naye alikuwa mita chache mbele yangu.
Mm.
Sasa kipindi anakuja kuna bro fulani alimsimamisha, yaani kama mimi ndo alinisaidia. Kwa hiyo kitendo cha kumsimamisha, sijui watu wakatokea wapi.
Hamna bana.
Wakamkamata, bwana, nani kakuruhusu usimame na huyu binti? Ah, sijui ni walikamatwa moja kwa moja akapelekwa kwa mwenyekiti na barua juu mpaka kazini. Kwa ile kitu ilikuwa inanikuta mimi.
Ah, yaani umeokoka hivi yani.
Eh.
Ati chi.
Na ndio maana mimi Zanzibar, hapo ninapofanya sasa hivi kazi hapo ni si kwa mfano kama hapo ninapofanya kazi sasa hivi TMN, hiyo property nyingine Elewana.
Eh, unaheshimu. Eh. Mm.
Pale ni uhakika kwa sababu kempu zetu sisi ziko Karatu mjini. Kwa hiyo ukishatoka kazini unaamua uende popote, hamna mtu anaokuuliza.
Mm. Hamna mtu anakushika wala nini.
Ah, hamna mtu anaokuuliza.
Haya, sasa hebu tuongelee transfer yako sasa ya kutoka Zanzibar na ukaamua sasa kuja huku bara sasa, na kampuni bado ni ile ile ya Elewana.
Elewana exactly.
Ehe, kwa hiyo process ilikuwaje wewe kuja huku? Ulikuwa ni kwa sababu ya vitu kama hivyo, changamoto zilizidi ukasema ehe.
No, ilikuwa sio hivyo.
Mm,
Nakumbuka mara ya mwisho tuliita kabisa ofisini na manager.
mm,
Walitupenda sana wale jamaa.
mm,
Wakasema bwana, sisi hatutaki nyinyi muondoke, tunataka tuwaajiri direct.
mm,
Lakini mimi kitu ambacho kilinifanya nitoke kule na mwenzangu abaki, nakumbuka kipindi niko pale, yule ambaye nilikwambia Gom, yule general operation manager alinifuata, Charles, kitu gani ambacho nimependa sana hapa Zanzibar? Nilimwambia, na hicho jibu ambalo nilimpa mpaka mwenyewe alishangaa. Kitu ambacho nimekipenda Zanzibar ni baada ya kuona new species za ndege ambazo sijaziona bara.
mm. Wow, kule. Wow.
Kwanza akashtuka, yaani alitegemea labda nitamwambia vitu vya tofauti.
Mm, bichi sijui bahari sijui nini, yes.
Kitu ambacho alichoniambia, sema nakupa kazi, tengeneza project ya kitabu cha ndege ambao wanapatikana wapi?
Mm. Wow, hapa.
Zanzibar. Kwa mimi kweli nikatengeneza.
Mm.
Katengeneza kile kitabu na kweli kikapendwa. Hata kuna mgeni pia nilimpa kama zawadi aliondoka nacho.
Ah, kwa hiyo wakakusimamia hadi wakakiprinti.
Kila kitu, kila kitu, yani kila kitu, hata picha ninayo nitakuonyesha imeandikwa kabisa pale prepared by Charles John.
Wow.
Na kuna mgeni mmoja alinipa mpaka zawadi ya binocular, yani alifurahi. Sasa ndio kitu ambacho mimi kilinifanya nitoke. Mgeni akamwambia, akamfuata GM, bwana huyu hastahili kuwa hapo, huyu anatakiwa aende wapi?
Pori.
Pori. Ndio kitu mimi kikanitoa kule nikaja huku.
Mhm. Kwa hiyo sasa ulikuwa kama bama, kazi zinaendelea kukua sasa.
Kama kawaida.
Sasa saizi umeshika mkataba by this time, eh? Unakuja kuwa butler kwa sababu hiyo ni a step ahead. Unapewa wageni wako, unapambana nao mwanzo mwisho. Hebu tupe experience za kuwa butler ilikuwaje na tofauti yake na barman ikoje?
Kwa barman na butler, kwa mfano kama mimi sasa hivi nafanya zote.
Mm,
Sababu kwa pale si tuko wawili mabarman.
mm,
Kwa ukiwa na mgeni kwa mfano kama wageni hawajakaa labda restaurant, una play part yako bar kama bar vizuri kabisa.
mm, mm.
Mgeni akishaenda kukaa kule
Unaama.
una sasa zipo kwa experience ambayo nimepata. Ujue kwa chuo hapa au kwa mfano kipindi ukiwa chuo mnaweza mkafundishwa labda normal tu.
Mm, mm, mm.
Lakini ukishaenda kule kuna baadhi ya vitu sana vya msingi ambao unaweza kuvipata.
Unavipata sasa.
Yes. Mfano kama kwenye service kuna vitu vingi sana kwenye service. Kwanza issue ya experience ya the way how, jinsi ya kutreat wageni, labda mgeni amepatwa na shida, jinsi gani ya kumhandle na kusolve ile tatizo, kwa sababu sisi tuna utaratibu, labda mgeni akishaondoka
Mm,
kuna kitu wanaita comment card.
mm,
Kwa mgeni anajaza huyu mtu wangu alikuweje, kama ni kuna part tatu, kuna below, kuna mate, Kuna excellent na non applicable.
mm,
Kwa kama ulikuwa below atajaza below, kama ulikuwa met atajaza met, kama ni excellent atajaza excellent. Na hamna kitu ambacho ukitaka manager yani kama ukitaka uharibu kibarua chako ni manager aone below.
Hataki kabisa, kwa sababu hiyo ina reflect kampuni nzima kwamba sisi tumezingua wote sasa.
Hataki kabisa, hataki kabisa, yani hataki kabisa.
Na mnawezaje sasa kuhakikisha kwamba mgeni has the best experience na nyewe wenyewe muendelee kubaki kwenye excellence sasa?
Kujitoa sasa, kujitoa sasa.
Kwa sababu nilikuuliza kuna changamoto zote ulishakutana nazo, ukaniambia labda mnaendaga kuwapa bush lunch Crater.
Yes, sasa hiyo ya bush lunch tofauti.
Ehe, inakuwaje hiyo? Ehe.
Hiyo ya bush lunch kuna kampuni fulani inaitwa Mikato.
Eh.
Kampuni moja kubwa sana na wageni wao wengi ni wa Marekani.
Sawa sawa.
Yaani wageni wao wote wale jamaa asilimia 99.9 ni Marekani.
Ni wa Marekani.
Na wana magrupu tofauti tofauti, wana magrupu kama manne hivi. Wana magrupu kama manne hivi. Wana magrupu kama manne hivi.
Sawa sawa.
Wana grupu fulani inaitwa Hemingway.
Hebu pause kwanza.